Mama Yesu asifiwe. Lakini sasa tunakwenda kuwasikia kwaya ya USCF. Karibuni sana, tumsifu Mungu kwa pamoja. Lakini tunaendelea kuwakaribisha makutano katika mkutano wetu. Leo ni siku ya tatu ya mkutano wetu Utatu Mtakatifu. Karibuni tuweze kupokea kile kitu ambacho Mungu amekusudia tukipokee kwa siku njema ya leo. Karibuni sana. Makofi basi na vigelegele kidogo kwa ajili ya Yesu aliye hai. Amen. Karibuni sana USCF. Mara baada ya USCF kwaya basi.
Ikiwa mjue Mungu tumepewa agizo na Mwenyezi Mungu, tuwafundishe kizazi ikiwa mjue Mungu, na wale watakaozaliwa wawafundishe watoto wao ili wamtumaini Yahweh katika maisha yao, na tena wazishike sheria zake Bwana Mungu, wasidharau wala wasipuuze. Na wale watakaozaliwa wawafundishe watoto wao ili wamtumaini Mungu katika maisha yao. Matendo makuu aliyofanya Bwana kule jangwani, maji yalitoka mwambani, bahari ya Shamu Bwana alifanya njia. Matendo makuu aliyofanya Bwana kule jangwani, maji yalitoka mwambani, bahari ya Shamu Bwana alifanya njia. Pamoja na matendo hayo Mungu aliyoyafanya kwao, lakini kizazi kile hakikuweka tumaini kwa Mungu wao. Pamoja na miujiza mingi Mungu aliyoitenda kwao, lakini baadhi yao hawakuweka. Sisi tusiwe kama kizazi kile ambacho wala wasio na msimamo. Sisi tusiwe kile ambacho wala wasio na msimamo. Sisi tusiwe kile ambacho.
Chapa makofi kwenye akaunti yetu ya Instagram CCT USCF UDOM CoED, CCT USCF UDOM CoED. Unaweza ukapata mahubiri haya moja kwa moja, nyimbo hizi tupo pale vizuri kabisa, unaweza ukatupata. Yesu asifiwe sana. Ingia kwenye hiyo account, like and subscribe, utaweza kupatiwa huduma hizo za watumishi wa Mungu pale. Tunazipata kupitia CCT USCF UDOM CoED. Tunaweza tukapata mawasiliano mazuri kabisa kupitia hiyo, lakini pia tuna YouTube account yetu pale yenyewe kwenda kwa jina la USCF UDOM CoED, USCF UDOM CoED. Unaweza ukatupata pale Instagram pamoja na YouTube. Unaweza ukapata huduma hizi za watumishi wa Mungu, mahubiri mbalimbali ya kipindi cha nyuma na hata sasa tulipo kwenye mkutano zinarushwa live kule. Tunaweza tukapata na tukawasaidia marafiki zetu Jifunza vitu mbalimbali. Yesu apewe sifa sana. Yesu asifiwe. Sikilize kwaya ya watoto ambao wanakwenda kutupa wimbo mzuri.
Bwana Yesu alipoona watu
La Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye baraka, wewe ni Mungu unayegusa roho za watu na kuwainua katika viwango vingine. Asante Bwana kwa ajili ya huduma nzuri ambayo tumeipokea kutoka kwa wanafunzi wa kutoka UDOM. Tunaamini Bwana ndani yao umeweka kitu, lakini hawa watumishi wako wamekuja mahali hapo, wanahitaji sasa sisi sote pamoja na wao kushiriki kwa pamoja katika kuweka alama ambayo itadumu katika kanisa hili na kuwa
Ya mkutano. Najua muda umekwenda sana, lakini ni baraka pia kwamba tunapoendelea tuendelee kutambuana kwa namna hiyo. Tulitoa taarifa siku ya kwanza kwamba tutakuwa na mchungaji wetu atakuja, amezungukia mission nyingine tunazoendelea nazo kule. Kwa hiyo asanteni jamani, nivumilie kidogo nimalizie na sauti haitoshi sana. Bwana asifiwe. Katikati yetu tunamtukuza Mungu kwamba tumepata ugeni kutoka CCT, kama ambavyo tulieleza kwamba moja ya misheni zetu zinasimamiwa na kurugenzi ya misioni na uinjilisti kutoka Jumuiya ya Kikristo Tanzania, na tuna ugeni hapa kutoka CCT. Naomba tafadhali mnyoshe, msogee hapa kidogo niwatambulishe kwa haraka ili baadaye nimkaribishe mchungaji kwa dakika chache naye asalimie, alafu tuendelee na mkutano. Jisikie amani kuwafahamu watumishi hawa, alafu tunaendelea na mkutano. Naomba msalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Mwaya Lumbwe. Asante mchungaji mwenyeji, wachungaji, watumishi wa Mungu mliopo mahali hapa, baba mchungaji Chimeredia kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, mwenyekiti pamoja na viongozi wote. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu aliyetupa kibali cha kushiriki pamoja nanyi katika mkutano huu. Ninaitwa David Anderson Madimilo, ninatokea Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Ninafanya kazi chini ya kurugenzi ya misioni na uinjilisti ambayo inahusika na malezi ya vijana kutoka shule za msingi, sekondari mpaka vyuo vya kati na vyuo vikuu. Na kwa vyuo vya kati na vyuo vikuu vijana wanalelewa kupitia chombo chetu cha USCF. Tunaushukuru sana uongozi wa USCF UDOM kwa namna ambavyo wameratibu mkutano huu wa Injili mahali hapa. Kwa kweli tunawashukuru sana wana USCF wote kwa namna ambavyo mmeendelea kumtumikia Mungu na kumhubiri Kristo. Yawezekana pengine sasa hivi mngekuwa majumbani kwenu, wengine ni mwaka wa tatu ambao mmemaliza masomo, yawezekana mngeenda kuendelea kuanza maisha na pressure na vitu kama hivyo, lakini mpo hapa mnamhubiri Kristo. Kwa niaba ya Jumuiya ya Kristo Tanzania na kwa niaba ya mkurugenzi wa misioni na uinjilisti CCT Mchungaji David Kalinga, tunawashukuru sana kwa kazi kubwa sana ambayo mnaifanya kwa niaba ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania ya kuipeleka Injili ya kumhubiri Kristo katika maeneo mbalimbali. Mchungaji, nilete salamu nyingi kutoka kwa mkurugenzi wa misioni na uinjilisti. Alitamani sana kuwepo mahali hapa pamoja nasi, lakini kutokana na majukumu ameshindwa kufika. Hivyo ametutuma sisi wawakilishi kuja kushiriki pamoja nanyi katika siku hii moja, lakini siku zijazo basi tutaendelea kuzunguka katika maeneo mengine ambapo umisioni unafanyika. Yapo matawi mengi ya USCF yanaendelea na umisioni hapa Dodoma, lakini kule Tanga na maeneo mengine. Tutaendelea kuzunguka huko kwa ajili ya kuchukua matukio mbalimbali ambayo yanaendelea. Ninafanya kazi chini ya kurugenzi ya misioni ya uinjilisti, lakini leo nimekuja kupitia idara ya habari na mawasiliano kutoka Jumuiya ya Kristo Tanzania. Sijaja peke yangu, nimeambatana na mwenzangu. Karibu pia ujitambulishe. Asante.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Brighton Katabazi. Ameshatambulisha mengi. Tumefurahi kuwa pamoja na nyie. Asante.
Amen. Tunawashukuru sana watumishi wa Mungu kutoka CCT. Mungu awabariki. Pamoja na hayo, ndugu viongozi wangu, wachungaji, tumepata pia mchungaji wetu, naomba nimtambulishe kwa dakika chache kwa ridhaa yenu. Basi tuendelee na mkutano, alafu mengine mengi nadhani kwa sababu na kesho tutakuwa naye atasema zaidi. Baba, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Majeshi, majeshi. Tunaona majeshi. Majeshi ndio.
Basi njoni mara moja majeshi ya Bwana. Majeshi yako wapi sasa? Naomba basi watu wa Mloa tusimame kidogo. Hebu simama, jinyoshe kidogo Mloa, watu wa Mloa simama kidogo. Simama kidogo. Simama kidogo watu wa Mloa, simama kidogo tumtukuze Bwana Yesu. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Wa uzima, wa uzima, wa uzima, wa uzima. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Wa uzima. Mwaha ya Lumbwe. Baba mchungaji na watumishi wa Mungu, lakini watumishi wenzangu kutoka Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT, mtumishi Katabazi na David, tumshukuru Mungu sana kwa ajili ya hii neema ambayo ametupa jioni ya leo. Tumekuwa na mikutano mitatu tangu juzi ile Jumamosi tumekuwa kule Ibiwa, na jana pia tumekuwepo hapo Chinangali tu. Kuna mkutano kama huu pia Ibiwa, kuna mkutano kama huu, na sasa leo kwenye mzunguko wangu nimekuja pia tumalizie mkutano huu wa tatu. Kwa hiyo nilete salamu nyingi sana kwa watumishi wa Mungu Ibiwa pale, lakini Chinangali tu pia wanatusalimia sana sana. Nishukuru sana baba mchungaji na kamati nzima ya maandalizi. Tulipokuja kuandaa mkutano huu na mikutano mingine, tunapofanya matembezi ya kuja kuona na kuona namna ya kufanya mikutano, mmetupa ushirikiano wa kutosha kabisa, na ndio maana mkutano pia umekuwa na mafanikio makubwa sana. Nimepita maeneo yote hayo mawili, lakini kwa hiyo naomba sana tuwasaidie sana, tushirikiane na watoto wetu, hao ni watoto wetu. Kwa kina mama na kina baba, tuwatie moyo vijana wetu wanahubiri habari njema, lakini pia Mungu anatamani sana tubadilishe maisha yetu, tumtegemee yeye Yesu Kristo. Baada ya kuishi katika maisha ya dhambi ambayo hayana faida, lakini ukiishi katika maisha ya wokovu, maana yake kuna faida kubwa kabisa. Ndio maana hawa vijana wamesoma, lakini pia wana na Yesu, amen, wanampenda Mungu. Sasa tukiwacha vijana kama hawa kwenye vyuo vikuu kule, tukawaacha bila kuwahubiria habari njema hivi, maanake tutatengeneza taifa gumu ambalo haliwezi kuwa na utii mbele ya Mungu, lakini pia hata katika jamii ambapo wanaenda kuwatumikia kule. Kwa hiyo niombe sana tuwatie moyo vijana, sikiliza neno la Mungu, na Bwana Yesu akisema na wewe, tafadhali badilisha maisha yako.
Tuli namna hii, mjue tupo chini ya baba yetu jasiri na jemedari imara namna hii, anatulea vizuri kabisa, na sisi tunapokuwa pamoja naye ndipo tunapata nguvu zaidi, tunajua tutakwenda zaidi. Hebu piga makofi mengi kwa njia. Ni siku ya tatu ya mkutano wetu, tunahitaji kumwona Mungu aliye hai akituhudumia siku ya leo. Andaa moyo wako kabisa, tafakari ukuu wa Mungu katika maisha yako, tafakari upendo wa Mungu katika maisha yako, hata kuona siku ya leo. Lakini ona kila sababu ya kuwa mtulivu kwa ajili ya kupokea kile kitu ambacho Mungu amesema pamoja.
Baba utawale, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yesu apewe sifa. Haleluya makutano, haleluya. Haleluya makutano, haleluya. Haleluya tena, haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa tena. Tutaendelea mpaka, tutaendelea mpaka, tutaendelea mpaka kieleweke. Lazima tuione amani na furaha ya Kristo kwenye maisha yetu. Haijalishi kuna namna gani ambayo tumelia miaka mingi, lakini Bwana yuko mahali hapa kutunyamazisha. Bwana yuko mahali hapa kutuambia pole. Bwana yuko mahali hapa kutupumzisha. Haleluya. Nenda fungua na mimi kitabu kile cha Yohana. Kitabu kile cha Yohana 15. Kama mimi vile nilivyozishika amri za Baba yangu kukaa katika pendo lake. Ile 11 anaendelea anasema, hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sema hayo nimewaambia ili furaha yangu ikae ndani yenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyopenda ninyi. Hakukana aliye na upendo mwingi kuliko huu, watu kuutoa uhai wake. Amen. Tarudia ile wa 14 anasema, no, ule 13 anasema, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Nanyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuru. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi mmewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Ile 16 ndipo tutakapoenda pamoja. Haleluya. 16 nasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Kule kuna kuendelea, utamalizia ukisoma Biblia yako vizuri. Lakini nakwambia si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mtu yeyote aliyetuleta mahali hapa kwa habari ya kusoma injili ya Kristo kama si Kristo peke yake. Hakuna mtu ambaye ameturejesha mahali hapa kuzungumza na watu wa Mloa kama si Mungu ambaye anawapenda watu wa Mloa.
Hakuna mtu ambaye amesema tufike mahali hapa kama si Bwana ambaye ametuagiza tufike mahali hapa. Hakuna mtu ambaye anampenda Bwana. Hata mimi kabla sikumjua Mungu, hakuna mtu amezaliwa anamjua Yesu. Hakuna mtu amezaliwa anamwelewa huyo Mungu. Hakuna mtu amezaliwa anawajua vyema wazazi wake. Hakuna mtu ameenda mahali ni mgeni anawajua watu wa mahali pale, lakini watu wa mahali pale ambao wamemwalika mtu huyo ndio wanaomjua vyema. Watu waliomzaa mtoto ndio wanaomjua vyema. Wazazi, mtoto anaweza asielewe baba ni yupi, lakini wazazi wanaelewa nani ni baba juu ya mtoto. Vile vile pia kwa Bwana Yesu ndiye aliyetuchagua. Hakuna mtu mwingine ambaye ametuchagulia Yesu, ni yeye peke yake ambaye alitoa uhai wake. Wao wamkatae Mlowa, lakini Bwana yuko mahali hapa kwa ajili ya watu wa Mlowa. Bwana yuko mahali hapa kwa ajili ya mji wa kwenu, hata kama ulitengwa, lakini Bwana yuko hapa ili awe ndugu yako. Anakuambia hajawafanya kuwa watumwa, lakini Bwana amekufanya kuwa rafiki.
Hivyo unamwelewa mtu akikwambia rafiki, mtu anakuambia rafiki, yupo tayari kufanya lolote kwa ajili ya rafiki. Haleluya! Yupo tayari kwa ajili yako. Maana angesema yeye ni mkuu kuliko, ungemwogopa. Haleluya,
Ungemwogopa huyu Yesu. Akasema kwamba hajakufanya kuwa mtumwa, lakini amekufanya kuwa rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi kuona upendo wa namna kama hii. Mtu aliyekuumba mwenyewe, mtu aliyeviweka vyote ulimwenguni, hata mali unazotumia ni za Bwana, hata kila kitu ambacho unakiona ulimwenguni ni cha Bwana, lakini bado anakwambia wewe ni rafiki, hajakufanya kuwa mtumwa, japo unatumia vyote ambavyo si vya kwako, lakini amejisusa huyo Yesu akakuita wewe si mtumwa, anakuita wewe ni rafiki yangu. Mungu yuko mahali hapa, Yesu yuko mahali hapa, anakutafuta rafiki yake, anakutafuta ndugu yake ambao wamekukataa, achana nao. Lakini Yesu leo yuko mahali hapa, Yesu leo yuko mahali hapa. Pendo lake la ajabu, pendo lake sijawahi ona. Anawapenda wote, anapenda rika zote, hata watoto anawapenda Yesu, hata wazee anawapenda Yesu, waliokataliwa Yesu anawataka, waliosema hapana Yesu anasema ndio. Haleluya! Yuko Yesu mahali hapa, anatafuta rafiki zake. Yuko Yesu mahali hapa, anataka mwage pendo lisilo la kawaida. Yuko Yesu mahali hapa, anatamani awaokoe watu ambao wameteseka kwa muda mrefu, wamedanganywa muda mrefu, wameambiwa wanapendwa, kumbe wanadanganywa, wanaambiwa kuna furaha kwao, kumbe hakuna amani. Yesu yuko mahali hapa, anatamani neema yake ingie ndani yako. Yesu yuko mahali hapa, anatamani pendo lake analogawa bure liingie ndani ya moyo wako. Mkubali Yesu mtu wa Mungu, yuko mahali hapa kukutafuta rafiki yake. Haleluya! Kuna watu nawaelewa wanaonifanya niwe na furaha. Mbona kuna wazazi ambao wananijua vyema, wananipenda toka mdogo, lakini sikiliza nikwambie, upendo wa vijana unaoona duniani sio kama ule upendo wa Bwana. Upendo ambao unakupeleka mikoa mingine sio upendo wa Yesu huyu ninayemsema. Upendo wa baba ambao wanakupa mia ngapi sio upendo wa huyo Bwana. Pendo la watu wengine lina ukomo wake, ndugu yangu. Pendo la wakaka unaowajua lina mwisho wake, my friend, lakini upendo wa huyo Bwana ni wa milele daima. Upendo wa huyo Bwana ni wa milele daima. Anakupenda leo, atakupenda kesho, atakupenda jana, atakupenda milele, kwa sababu tulipendwa
Jana na leo bado tunashuhudia upendo wa Bwana. Haleluya! Unaweza ukashuhudia mwenyewe kwa miaka na umri ulio nao, ni wangapi ambao wanakupenda lakini sasa hawako na wewe? Ni wangapi ambao wameonyesha nia ya upendo wake kwako lakini leo hawapo tena? Umependwa na wangapi my friend? Umependwa na wangapi baba? Umependwa na wangapi mama? Umependwa na wangapi dada yangu mzuri? Lakini kuna huyo Bwana ambaye hata wao walivyoondoka, yeye bado anakuhitaji. Walivyokutumia, walivyokupenda mwanzo, wakakudanganya, wakasema ametoka, ngoja twende kwa wengine, hata tumwache mtu huyu, hatufai tena. Lakini yuko Bwana anayekupenda hata kama wao wamekuchezea, lakini Yesu anakupenda hivyo hivyo. Lakini Bwana anakupenda hivyo hivyo, hajawahi kuacha marafiki zake wakapotea daima. Yuko Bwana ambaye anapenda wala haachi kupenda. Upendo wa kwake ni mfululizo, upendo wa kwake ni wa milele, upendo wa kwake hauna tarehe ya mwisho. Wewe ni wa mwanzo tena na mwisho, ni wa leo na kesho tena hata milele. Haleluya! Upendo wa Bwana hauna mbambamba. Haleluya! Upendo wa Yesu hauna mbambamba. Upendo wa Yesu hauna expiry date. Upendo wa Yesu hauna mwisho. Yeye anakupenda leo na kesho upo naye. Anakupenda kesho, kesho kutwa yupo na wewe. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya makutano, haleluya wanaopenda pendo la Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana yeye anajua kupenda tu, hajui kukataa. Haleluya, anajua kupenda. Aliponiokoa huyo Yesu nikiwa kijana bado mdogo, nikiwa kijana bado mbichi, Mungu wangu principle moja niliyomjua kwanza ni upendo ulio wa ajabu. Anapenda bila kikomo, anahitaji bila kikomo, amalizage kupenda. Hata kama leo umemuudhi, anakuhitaji. Hata kama asubuhi ulitoka kwenye dhambi, lakini bado Bwana anakuhitaji. Hata kama wao wamesema ondoka kwetu, wewe ni mwenye dhambi, Bwana anasema njoo mwanangu, njoo rafiki yangu, nitakupenda daima, ninakuhitaji wewe. Hata kama amesema hapana yeye, lakini mimi Yesu ninakuhitaji mwanangu mzuri unayependeza. Haleluya!
Napo wakuone mweusi, Mungu anakuona wewe ni mweupe. Wakuone chembamba hauna shape,
Bwana anakuona wewe ni mzuri na siku yako. Wakuone haufai, Mungu yeye anapiga magoti anasema njoo mwanangu, ninakupenda baba yako, nilikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, niliteswa mimi kwa ajili yako wewe, nilikufa pale kwa ajili yako wewe. Wao wanasema hapana, yeye anasema ndio. Waliposema hapana wengine kwa watu wengine, lakini Bwana alisema naenda. Yesu alisema nakwenda kumchukua yule bibi aliyeteseka, kumchukua yule mama aliyeachwa, kumchukua yule binti waliyemchakaza. Bwana anakuhitaji, Yesu anakupenda, hajawahi kuacha. Chaguo ninyi. Kwa hiyo hata kama kuna mtu anakwambia wewe una dhambi nyingi, umezurura mikoa mingi, umetoa mimba nyingi, umetengwa na familia, Wewe ni maskini sana, hautoi sadaka kubwa. Sijui wewe ni nani. Wewe ni mama Everada mwanako mdokozi, sijui ni nani mtoto wako mvuta bangi, lakini yuko Bwana anasema namhitaji mama wa huyo kijana ambaye ni mvuta bangi, namhitaji huyo dada aliyetakazwa, mimi ndiye namtaka. Anamtaka huyo mama aliyekataliwa, ndiye ambaye namhitaji. Ndiye mkisema hapana, mimi namhitaji. Ndiye mkisema ametoka, mimi namtaka huyo huyo. Njoo kwa Bwana, ana upendo wa ajabu. Njoo kwa Bwana jinsi ulivyo. Mungu atamani umbo, Yesu atamani sura, anataka moyo wako mkasifu pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Makutano, muulize rafiki yako, umependwa na wangapi na wamekuacha? Umependwa na wangapi wamekuacha? Mablaza wako hapa, ulizeni tu. Vijana wazuri wa Mlowa wako hapo. Vibuti vingapi umepigwa na wale wadada? Vibuti vingapi umepigwa? Umeachwa na wangapi? Waliosema I love you baby, waliokuambia silali bila wewe, waliosema wanakuona si kwenye glasi, waliokuambia wanakuona kwenye maji, ninapoenda kuoga na kuona kwenye maji ya kuoga, waliosema watakuandalia maji ya nazi, wako wapi? Muulize mwenzako. Hawapo, wamekimbia. Walichokipata wamekipata, wanachotafuta wanaondoka, wanapiga hatua kwenda kwa wengine, kudanganya, kupoteza pendo la Mungu ndani yao. Lakini yupo huyo Bwana, ukisema nakupenda, mimi na wewe ni hadi milele. Biblia inasema waliomwamini Yesu kila watakapoingia watakuwa pamoja naye, atakapotoka atatoka pamoja naye hadi mwisho wa dahari. Hajawahi kuacha. Utakapoingia kwenye shida, Bwana yupo. Utakapoingia kwenye raha, Bwana yupo. Utakapolia, analia pamoja na wewe. Utakapoteswa, atateseka pamoja na wewe. Bwana hajawahi kukuacha, yeye anakingia kifua. Wakitaka kukupiga, Bwana yuko na wewe. Wakitaka kukuharibu, Bwana yupo na wewe. Yesu anakupenda, hajawahi kuacha watoto wa kwake. Haleluya!
Hajawahi kuacha. Anakuambia watakaomwamini Mungu, atakapoingia Yesu yuko, utakapotoka Yesu yuko, utakapoingia tena yuko, utakapotoka yupo. Haleluya! Hadi mwisho nini? Mwisho wa dahari.
Haleluya! Hadi mwisho wa ulimwengu huu Mungu atakuwa pamoja nawe. Hadi mwisho wa ulimwengu huu Yesu atakuwa pamoja nawe. Hadi mwisho wa ulimwengu huu Yesu atakuwa pamoja nawe. Atakusaliti Bwana, atakwambia njoo mwanangu. Mwisho utakapofika atakwambia nakujua, ulinipenda duniani, njoo upumzike sasa, njoo tupige raha mwanangu, njoo tucheke pamoja, njoo tuimbe pamoja. Hata wao waliosema hautafika mbali, lakini Bwana atakuhitaji. Hata wao waliosema hautapiga hatua kwenye biashara zako, lakini Bwana anakuambia kwamba atakufanikisha. Haleluya!
Kwenye kila eneo Mungu yuko, kwenye kila hatua Mungu yuko na wewe. Watu wanadanganya watu, Wanakwambiaje? Principle yao kubwa sana, hoja yao kubwa sana. Wanakwambia umpende Yesu, usimpende Yesu utakufa maskini. Sikiliza, umpende Yesu, usimpende Yesu utakufa.
Wanampigia umbea Yesu. Wewe piga umbea mtaani, utapigwa bakora, lakini tunaopiga umbea wa huyu Bwana tuna usalama, tunaishi kwa raha, tunang'ara. Hata nyie mpige umbea mtaani mtaangamizwa, lakini kuna wamama ambao wamejitoa mwanga kupiga umbea wa Yesu, kwa sababu kuna thawabu mbinguni ya kwao imewekwa, imeandaliwa kwa ajili yao. Haleluya! Nenda mtaa kwa mtaa mama, nenda mtaa kwa mtaa, we piga tu umbea, weka chumvi tu, gombanisha watu tu.
Sikiliza, niwaambie kitu kimoja.
Kuna jamaa alisema hapa jana na mtumishi wa Mungu anaitwa Sauli kabla hajawa Paulo. Alikuwa anakamata watumishi wa Mungu, anachapa viboko ndani, anapiga watu wa Bwana, anakamata viboko gerezani. Haleluya! Lakini siku moja alipokuwa anaenda kuwakamata watumishi wa Mungu, kuna mahali ambapo aliona nuru sio ya kawaida, aliona mwanga ambao hajawahi kuona, haoni mbele tena, anaona mwanga mbinguni. Akauliza, analalamika, akamwambia wewe ni nani? Yesu akamjibuje? Mimi ni Bwana ambaye unaniudhi. Haleluya! Mimi ni Bwana ambaye unaniudhi.
Hakumwambia ondoka mwenye dhambi, ondoka, hapana. Mungu akamtengeneza Sauli. Mungu alipomuita Sauli,
Alimtengeneza, akampa neno, akafikisha mara kwenye watu ambao wanahitaji neno. Hata kama wewe umefanya mabaya mengi, lakini kuna wakati Bwana anakuhitaji akutumie. Tunatamani wamama ambao wanapiga stepu makanisani kwenye kwaya, wanaacha vitu vya ajabu, wanaingia makanisani, wanaacha vitu vya ajabu, wanaingia kanisani. Hata kama umetesa wengi mama, njoo kwa Bwana, utapiga kazi yake nzuri. Achana na kazi ya Sara, njoo kwa Bwana upige kazi ya faida, upige kazi yenye pesa, upige kazi yenye maendeleo, upige kazi yenye mafanikio, upige kazi yenye heshima. Haleluya, haleluya.
usijidharau, usijidharau. Nilikwambia nitakwambia baadaye.
Kuna wababa ambao wanawaza, huyu dogo anaongea nini kwa habari ya ndoa zangu zile nne? Mimi leo nikisema niende kwa Yesu, wake zangu wale wawili wengine wa nyuma, wake zangu wale wengine wanne, nitamwachia nani anilindie? Sikiliza mtu wa Bwana, njoo kwa Bwana hivyo hivyo, kamata wake zako, leta kwa Yesu. Kamata wake zako, leta kwa Yesu. Pamoja na wewe, Mungu anakutaka na wake zako, hakutaki peke yako, maana hata hao sio wa kwako, ni wa Yesu mwenyewe, sio wa kwako, ni wa huyo Yesu. Njoo kwa Bwana, usiwe na kisingizio. Njoo kwa Bwana, usiwe na sababu, anakuhitaji hivyo hivyo ulivyo. Haleluya.
Yaje? Si wewe uliyemchagua Yesu, ila ni Yesu aliyekuchagua. Si wewe uliyemchagua Yesu, ila ni Yesu aliyekuchagua wewe. Haleluya! Si ninyi watu wa Mloa mliyemchagua Yesu, ila ni Yesu ndiye aliyewachagua ninyi.
Kwa hiyo hivyo hivyo ulivyo, Yesu amekuchagua. Hivyo hivyo ulivyo, Mungu anakuhitaji, Mungu anakupenda, Yesu anakuhitaji. Njoo kwa Bwana tufurahi pamoja, njoo kwa Bwana tufurahi pamoja. Achana nayo mambo, njoo kwa Yesu. Wewe ni maamuzi ya kwako tu, natamani nikapate pendo la huyu.
Yesu, natamani niende kwa rafiki yangu Yesu. Yeye ameweka upendo wake wazi, yeye anajitangaza kama tunavyomtangaza, hajaficha upendo wake, ameweka wazi. Anayetaka anapokea, anayetaka anapatiwa,